Leo nilikuwa na vitu kama viwili vikubwa ambavyo nilikuwa nahitaji, nilikuwa navizungumzia, ambavyo cha kwanza kilikuwa ni kuwatambulisha, kuwahabarisha watu kwamba so now Spur Company is official. Tunakuja na hiyo Spur Company ina vitu ambavyo inavifanya humo ndani, ina management, project za wasanii tuna manage, kuna label humo ndani, kuna tuna ni waandaji wa maevent, yani ina vitu vingi vingi. Hicho kitu kilikuwa ni kitu cha kwanza, ni kutaka watu waijue kwanza Spur Company ina nini na nini humo ndani. Cha pili ilikuwa ni utambulisho wa kile ambacho kiko usoni kabisa kwenye hiyo Spur Company ambacho ni SME. Hiyo ya SME ambayo ni Spur Music Experience. Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Before kuzungumza SME, nataka tubaki kwenye kampani hapo. Ilikuwa ni wazo la muda gani pengine mpaka leo limekamilika?
Wazo la Spur Company naweza nikasema ni tangia 2014. Hiyo ilikuwa ni plan yangu. Yani kwamba nilikuwa nasema, siku zote unapokuwa unafanya kazi na watu ni kwamba unakuwa unajifunza vitu, ila hutegemei kwamba maisha yako yote utakuja kuwa mwajiliwa, kwamba itafika time utahitaji na wewe ustep uwe na vitu vyako ambavyo utavifanya. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya kazi na watu, tunakuwa tunafanya kazi huku tukijifunza vitu na tukianza kutengeneza vya kwetu tukiwa humo humo ndani tulikuwa tunafanya hivyo vitu vyao. Yes.
So kwa sasa ni official kabisa kwenye kampuni, mambo yanafanyika tayari au tupo katika mchakato polepole?
Sasa hivi ni official kabisa. Ni official kabisa. Na event ya kwanza naweza nikasema ambayo tulifanya na Spur Company ilikuwa ni event ambayo ilifanyika The Waves. Tulifanya na Maud Elka. Yani ile ndio ilikuwa show yangu ambayo ndio ilikuwa ya kwanza, na ukubwa ule ambao nilifanya ile event ndio means ya hiyo Spur Company ambayo inatakiwa vitu hivyo kuvifanya. Yani sitaki kufanya sababu Spur mwenyewe kama yeye waga achukuli mambo yake kwa udogo, mimi nachukulia mambo yangu kwa ukubwa, napenda kufanya vitu vyangu kwa ukubwa. Kwa hiyo hata hiyo Spur Company nilivyoifungua, vision yangu ni kufanya vitu ambavyo vikubwa zaidi. Yes, kwa sababu niko kwenye game muda mrefu, takriban miaka 14 niko kwenye entertainment, nimeishi kwenye hii, maisha yangu yote nimeendesha kwenye hii. Kwa hiyo naamini na experience kubwa sana ya kufanya chochote kile, yani na from scratch mpaka yes.
Nikiangalia kampuni ina vitu vingi sana ambavyo mtakuwa mnafanya, wasanii, kuandaa ma event kama hayo. Kwa upande wa kusimamia wasanii, mchakato wa hili likoje? Tayari wasanii wapo mshapatikana au ni katika hatua za kuwapata wasanii na kuwa chini yenu?
Kwa wasanii wapo, naweza nikasema ambaye tayari tushamweka front kabisa, hata ukiangalia kwenye website yetu yupo tayari, anaitwa Rasco Sembo. Ya huyo Rasco Sembo yuko kwenye hiyo Spur Company ni muda sasa. Yani kutoka alipotoka Mwanza alipofika hapa yuko mikononi mwa Spur Company. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikasema na proud kwa hata kumuona kijana mwenyewe anapokuwa anaenda, kadri siku zinavyozidi kwenda tunajaribu kumpeleka, lakini so now ni official, yani kwamba vitu na hata wasanii wengine watakuja kuongezeka, kwa sababu ndio ni kitu ambacho kipo kwenye uwezo, ndani ya uwezo wetu. Yeah.
Imekuwa rahisi kwenu pia kusimamia wasanii wakati ambapo tunaona mengi yamekuwa yakizungumzwa pia kuhusu wasanii kusimamiwa na kuwa chini ya lebo fulani, unajua zile wakati huu, lakini kwenu imekuwa tofauti, mmekuja na mnapa nafasi vijana hao. Mmejipangaje pengine kuikabili changamoto ya kuonekana wasanii wakiwa chini ya lebo kuna baadhi ya vitu haviko sawa, mengi nafikiri umeona pia mtandaoni. Kwa upande wenu hili limekaaje?
Mimi kwanza naweza nikasema si hata ubanaji wangu kumbana msanii, yani kwenye Spur Company, yani haupo hivyo kama, yani msanii kwa kwetu yuko free. Yani tunachotaka usimame tu kwenye misingi yetu ambayo sisi tunahitaji. Si umeelewa?
Usimame kwenye misingi yetu, ufuate mkataba jinsi unavyojieleza wakati unausaini. Nadhani wakati unausaini mwenyewe mtu unatakiwa usome mkataba wako vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa vitu ambavyo vipo kwenye mkataba wetu hatumbani sana msanii, yani kumlimit kwamba asifanye na vitu vingine vingine, no, kwa sababu lengo letu sio kumfungia tu msanii kiroom kidogo cha yeye, no. Kuna vitu tunampa na nafasi na yeye, yani awe na upana wa kufanya hata vitu vyake, hata yeye mwenyewe anaweza kujiongeza kwa ukuaji wake zaidi. Kitu kinachotakiwa ni win-win situation. Hicho ndio kikubwa sana ambacho nilikizingatia kwa wasanii ambao kwenye mkataba wetu ambao tutakuwa tunasainisha wasanii.
So waondoe shaka, hakuna mikataba ya kubana.
Hakuna mkataba wa kubana kwamba kusema itamfanya sijui kama haya sijui akitoka anatakiwa afanye hivi, yani hayo yako hivyo ya vitu kama hivyo, kwa sababu yeye ana support yake mwenyewe. Na naweza nikatolea mfano mdogo wa huyu msanii ambaye tuko naye Rasco. Rasco yeye mwenyewe anatumia nguvu zake mpaka kuna muda mwingine sisi kama management tunakuwa unaangalia unasema sasa vile ndio vitu ambavyo tunataka. Hatutaki kumfunga tu kwamba anatembea na cheni hapa mpaka pale hapa na Kuna muda na yeye hajiachia, hakuna kumwekea cheni, yani tembea, move. Jiangalie huko unapoenda, sio kwamba unaenda wewe, unaenda na kuiwakilisha kampuni. Yeah.
Tuzungumzie kuhusu SME. Hii ikoje?
SME ni Spur Music Experience. Yeah, hii Spur Music Experience ilikuja ni kutokana na, unajua mimi nimeishi kwenye entertainment kwa muda mrefu, unaelewa. Alafu kwenye entertainment nimeshafanya vitu vingi sana. Kwenye matamasha, sijui kwenye kuwaweka karibu wasanii, kuwapa nafasi huku, yani kuwasogeza, kuwapa nafasi hata kwenye ma event ambayo mimi nakuwa ni majira, lakini nawaambia wewe twende huku tukafanye show, mgharamikia mimi. Yani kwa hiyo kuna ile nilikuwa natamani hiyo experience, yani nimekutana na vitu vingi, kusikiliza, kujua kipi kizuri kipi kibaya, hata kwa kukiona, kuwa karibu na watu, yani ni vitu ambavyo ni vingi. Mimi nimeishi na watu wengi, mimi nilikuwa nasafiri na wasanii zaidi ya 6. Pengine afu nilikuwa na drive mimi, nilikuwa nasafiri labda naenda Mahenge huko, sijui Mkamba huko. Kwa hiyo nimeishi ndani ya entertainment, na hata wasanii nikiwa nao kwenye gari nilikuwa naona, tulikuwa tunaongea vitu vingi sana. Wana changamoto zao nyingi ambazo walikuwa wanapitia, kuna magumu yao wanapokuwa wanaanza. Yani kwa hiyo hii Spur Music Experience ina kitu kikubwa, yani ina upana mkubwa humo ndani. Yani nikisema nianze kuielezea vizuri, yani ina vitu vingi. So kwa hiyo nilichoamua kwa shortcut ni kwamba kutokana na zile changamoto ambazo nilikuwa naziona kwenye hiyo miaka yote ambayo nimeishi kwenye career yangu, nikasema okay, nimeshafanya hivi vitu vingi sana, nimesha support watu wengi sana, why isitokee ikawa mbali na kufanya ma event tu, nikaja na kitu kama EP. Nikasema okay, kwa sababu na wasanii ninao, wapo wasanii ambao ninaona kabisa hawajapata nafasi, ila wapo. Nikiwapo kwamba ni wasanii tu ambao wanahitaji wapewe nafasi, na wakipewa nafasi unaona kabisa wanaweza wakaondoka. Yeah, ndio hilo wazo likaja, nikasema okay, ngoja nianze nalo, ambalo na mwanzo wenyewe kulianza ilikuwa ni mwaka 2021 Mei tarehe 24. Ndio ule mchongo sasa ukakaa ukasema okay, so now I'm going to start this. Yeah.
Sawa, nataka nifahamu kitu kimoja. So far mpaka sasa tumefikia wapi tayari? Pengine tumesha andaa EP imekamilika au tupo jikoni tunaiandaa? Pengine shabiki angependa kujua katika hilo.
I say kama ni mapishi yalishapikwa, yameiva vizuri na mnukio umeshanukia sana, yani sijui umeelewa. Kama mwonjaji alishaonja, nikisema mwonjaji alionja, kuna bonus track ambayo nilitoa ambayo nilifanya na Kontawa, yes, inaitwa Wewe Tu, ambayo ni ngoma ambayo ilishtua watu kuona Spur anakuja na hichi kitu. Okay. Na kweli ngoma ilikuwa ina kitu chake na ilipata airtime vizuri kwenye media. Nashukuru sana kwa media zote ambazo kwa wananipa time.
Ile nilifanya vile kama kuwaonjesha kwamba ule utamu wa ile ngoma, na ile nimetoa kama bonus tu mzee wangu. Lakini kwenye swala la mapishi, yani mapishi yote yako tayari, yani ni swala imebaki ni tarehe tu. Nadhani leo nimeitangaza tarehe ya official release na listening party, vyote nisha listening party itakuwa ni tarehe 12 ya Novemba, ambayo hiyo siku ni siku ambayo nitakuwa narudi kutoka kwenye ziara yangu. Na siku narudi hiyo hiyo ndio kutakuwa kuna after party usiku wake. Na listening party ambayo itakuwa tarehe 12, na tarehe 15 ya Novemba hiyo hiyo ni siku ya birthday yangu ambayo ndio nilikuwa nimepanga kurelease hiyo EP, na ila itapatikana kwanza kwenye platform, digital platform ambayo ni moja kwanza kama exclusive kwanza.
Itakuwa sawa kutuambia list ya wasanii ambao wapo katika EP yetu?
Sio mbaya kwa sababu ni vitu hata mimi mwenyewe ni vitu ambavyo Jumatatu tu hapa vinaanza kuwa wazi kabisa kwamba nitaanza kuwa post mimi mwenyewe kila msanii ambaye ameshiriki kwenye EP yangu. Naweza nikasema nitangulize kwanza shukrani zao kwa sababu wamejitoa na nimeona uvumilivu wao. Kwa mfano kama yule ambaye nilianza naye tangia 2021 hajatoa ngoma zingine nyingi nyingi hapa katikati, lakini ye mwenyewe kwanza anaiaminia ile ambayo iko kwenye EP yangu kwamba bro I need, sijui unaelewa hiyo kitu itoke tuondoke, lakini nilikuwa namwambia muda mrefu tulia, dude itatoka. Humo ndani kuna Country Boy, kuna Nino TZ ambayo huyu ni msanii, naweza nikasema ni msanii ambaye anahitaji sana kuangaliwa kwa sababu ana kitu chake. Kuna Rasco Sembo ambaye ni msanii wa kampuni kabisa. Kuna Mtafya, kuna Beka Title, kuna Stamina, kuna LODY MUSIC, kuna Nedi Music naye yupo ndani. Kuna Lon Boy, kuna msanii naye anaitwa Trezor. Nadhani hawa ni wasanii ambao nimeamua kama kuwafungulia dunia, naweza nikasema hivyo, yani kwamba mimi nimewaamini hiyo, wakisikiliza hicho kitu ambacho wamekiimba humo hawa vijana, wao wenyewe watasema yes, una sikio la kujua mziki. Kuna Marisa humo ndani, yani ni mziki fulani hivi ambao umeshiba. Kuna Shebi Medicine, kuna msanii mwingine anaitwa yeah, kuna msanii mwingine anaitwa Adam Berry.
Mbaya sana.
Adam Berry huyo, yani watu hawajajua tu uwezo wa huyu kijana, lakini ni mmoja kati ya wasanii ambao nikikaaga muda mwingi, yani kwa nasema huyu tunampa muda fulani tu. So mimi niko pale kwenye hiyo EP, nadhani nawaleta kuwaaminisha zaidi, na naamini hiyo EP itafanya vizuri, yani itafanya vizuri sana.
Hongera sana kwanza pia kwa kuwapa nafasi vijana. Damu changa inafanya poa sana kwa sasa. Tunamalizia EP na ngoma ngapi?
EP ina ngoma 10. Alafu sorry, nilikuwa nimemsahau mwingine anaitwa Ronze. Kuna platform humo ndani. Yani I say, yani sijui nikwambie nini, hao vijana wana kitu, wana kitu, yani inatakiwa waamini, yani watu waangalie, na naamini kabisa kwamba kupitia hii SME, naamini watu kwa watu ambao wananiamini, nitaenda kuwaaminisha pia watu ambao wananiamini. Yeah.
La mwisho kabisa, tour inaanza lini na tunaanzia nchi gani?
Bana, kwanza yani leo saa 7 usiku mimi naondoka. Yes, saa 7 usiku naondoka na tour inaanza tarehe 14 ambapo naanzia Spain. Yeah, naanza Spain kwa show mbili, kitoka hapo naenda Switzerland. Toka Switzerland German, German tena naenda Switzerland, alafu narudi German tena. Yeah.
Mimi nikutakie kazi njema sana bro. Na hongera pia kwa mapambano.
Asante sana.
Mwisho kwa
Kwa Kwanza nikushukuru vile vile SNS kwa kuweza kupata time ya kukaa kuzungumzia hichi kitu, jambo kubwa sana na appreciate sana. Vile vile naweza ngasema kama Mtanzania, mimi ni Mtanzania mwenzenu na naamini kitu ambacho nakuja kukileta kwenu hivi karibuni kitakuwa sio kidogo. Hashtag yangu kwamba ni no skip, yani kwamba ukianza kusikiliza ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho utaimaliza, kutokana na kitu ambacho nimewaandalia. Ni take time, nimeinvest.